Ya kwanza kabisa kutoka nilipokuwa shule mimi nilikuwa nacheza mpira. Kuna kijiji kimoja huko wilaya ya Newala kinaitwa Kitangari, ndiko nilikoanza primary school. Shule zile wakati huo zilikuwa zinaitwa Native Authority. Unasoma kuanzia darasa la kwanza mpaka la nne. Lakini baadaye baba yangu alihama kutoka Kitangari, nikarudi kijijini kwetu Mkunya ambako hakukuwa na shule. Kwa hiyo niliendelea na masomo yangu katika shule moja ya UMC. Nilipomaliza pale middle school na ile primary school Makota, nikaenda middle school Mahuta ambayo ilikuwa ni shule ya serikali. Wakati niko Mahuta sasa ndio nikaanza kucheza mpira. Unajua niko mdogo, nikapata fursa baada ya kufanya mtihani wa darasa la 8 nikafaulu kwenda Tabora School. Baada ya pale nikajiunga na chuo cha Mweka, najifunza utaalamu wa kuhifadhi wanyamapori. Nikaendelea kucheza mpira pale chuoni. Nilipomaliza masomo na kupata diploma katika uhifadhi wa wanyamapori, nikapata fursa tena ya kulipiwa masomo ya chuo kikuu na FAO, shirika la chakula la Umoja wa Mataifa. Kwa hiyo nikaenda chuo kikuu Nairobi, kule nilikwenda kusomea degree ya kuhifadhi viumbe. Nikamaliza masomo nikiwa nimefaulu zoology na botany, elimu ya viumbe, wanyama na mimea. Baada ya kurudi hapa Tanzania na kuingia kazini tena, kulikuja kitu, serikali iliamua kuwachukua wasomi wote katika taratibu zao na kuwapeleka vijijini kwenda ku speed up maendeleo. Mimi nikiwa ni mtaalamu wa wanyamapori pia ilinikumba hilo zoezi, nikachukuliwa nikaenda wilaya ya Mbulu kuwa mkurugenzi wa maendeleo wa wilaya. Na nilipokuwa mkurugenzi wa wilaya ya Mbulu nilikuwa nacheza mpira. Baada ya hapo Mbulu nilikaa kama miaka mitatu hivi, kuanzia mwaka na 72 mpaka na 75 Aprili, nikapata uhamisho kuja wilaya ya Arumeru. Kwa hiyo nikaenda nikawa mkurugenzi wa maendeleo wilaya ya Arumeru. Nikakaa pale, nikawa naendelea kucheza mpira na at the same time sasa nikapata hamu ya kuingia katika uongozi. Na kilichotokea ni kwamba uongozi wa wilaya wa mkoa wa Arusha ulishindwa wakati huo kufanya mambo yao sawa sawa. Okay. Viongozi wa mchezo wa mpira wa miguu mkoa wa Arusha walishindwa kumanage mambo ya mpira, na regional commissioner aliyekuwa hapo wakati ule pale anaitwa marehemu hivi sasa Abdul Nur Suleiman, akaniambia na akanichagua, akaniambia sasa nenda kayanyoshe mambo pale. Sasa hiyo ndio mara ya kwanza sasa naingia kwenye uongozi wa mpira wa mguu.
Wa mpira.
Aliniambia kwamba nenda kayanyoshe mambo pale kwa sababu aliniona najua mambo ya mpira. Nikaingia kwenye FA ya Arusha specifically kwenda kuorganize chama cha mpira wa miguu mkoa wa Arusha. Hiyo ilikuwa ni mwaka na 76. Sasa baada ya hivyo nilivyo organize management ya mpira mkoa wa Arusha, nikawaachia mimi nikaendelea na shughuli zangu. Baadaye wakasema wanafanya uchaguzi na mimi nikachukua fomu nikajaza kwamba nataka kuwa nani kiongozi.
Kiongozi.
Na nafasi ambayo nilijaza wakati huo ilikuwa ni mjumbe wa mkutano mkuu wa FAT kutoka mkoa wa Arusha.
Fati.
Nafasi ambayo nilipata. Nafasi hiyo nilitumikia mara moja kwa sababu uliitishwa mkutano wa FAT taifa ambao ulifanyika Mbeya. Ajenda kubwa katika mkutano huu wa Mbeya ilikuwa ni uchaguzi wa mwenyekiti na kamati yake ya utendaji.
Wafati.
Na watu ambao walijaza hizo nafasi, waliotaka kugombea nafasi hizo, mmoja wapo alikuwa ni Said El Mamri. Yeye alijaza fomu, lakini wakati ule kulikuwa na mfumo kwamba usipokuwa approved na Baraza la Michezo la Taifa huwezi ukagombea ile nafasi. Ni kwamba wewe umekuwa disqualified mara moja, basi umeikosa ile nafasi.
Ndio.
Sasa El Mamri, Baraza la Michezo lilimfuta. Baada ya kumfuta ni kwamba tukatoka hapo tukaenda zetu Mbeya, na yeye akafika kule Mbeya akafanya taratibu zake. Mkutano ukawa mgumu sana sana kwa sababu wajumbe ilikuwa hawapigi kura kwa nafasi ya mwenyekiti.
Na yeye hakujua kama au
Yeye ndiye alifanya organization hiyo kwamba asichaguliwe mwenyekiti kwa sababu zake, lakini makamu mwenyekiti marehemu Mzembelea tulimchagua, na El Mamri alijitahidi kuhakikisha kwamba mwenyekiti asichaguliwe. Na mimi nilimwambia kwamba El Mamri, wewe huna ugomvi na sisi, kama una ugomvi, una ugomvi na serikali through Baraza la Michezo, ndio ambao wamekufuta.
ni baraza.
Wale ungegombana na wale, sio sisi kutuchelewesha kufanya shughuli za mpira wa miguu.
Tukampa uongozi Mzee Mbehela, makamu mwenyekiti, akaendelea kuongoza mpira na nafasi ya mwenyekiti ikawa haikujazwa kwa kipindi nafikiri cha mwaka mmoja na kitu hivi. Baada ya hapo nani chama kikafanya organization tena ya kufanya uchaguzi mwingine, na wakati huo sasa Mzee Mbehela alikuwa anaumwaumwa, eventually akafariki. Akaingia mwenyekiti mpya Mohamed Musa, marehemu ambaye alipoingia Mohamed Musa na katibu wake anaitwa Meshak Maganga, wote marehemu hao,
Mm.
wakaendesha mpira kama kawaida na tukashiriki mashindano ya challenge kule Kampala.
Mm.
Huo sasa ni mwaka na 92, na mimi wakati huo bado ni mjumbe wa mkutano mkuu kutoka Arusha.
Mjumbe Arusha. Ndio.
Tukaitishwa mkutano Mwanza. Kulikuwa na uvumi uvumi kwamba watu wanataka kwenda kufanya mapinduzi kule Mwanza.
Mm.
Tumefika, tumefanya ule mkutano. Tuko katikati ya mkutano sasa, ilikabidi katibu atoe taarifa ya performance ya timu ya taifa ambayo ilicheza challenge kule, tulifungwa kule na Waganda goli 5 5-0.
5-0.
Ametoa ile taarifa akasema kwamba timu yetu imecheza vizuri. Sasa tukamuuliza, mtu mmoja akamuuliza swali kwamba Bwana Maganga, kama timu yetu sisi imefungwa goli 5-0 na unasema vizuri, imecheza vizuri, je, kama sisi tungewafunga hao watu goli 5 ungeipa sifa gani hii timu ya taifa?
Cheza vibaya.
Unajua nilikuwa kazi kujibu swali hilo. Akalalamika yeye, akaniandikia mimi karatasi akasema, Bwana Ndolanga unaniua hivi, unanitazama hivi unaniua.
Mhm.
Umesahau mambo yetu yote Tabora School na kila kitu. Manake huyo alikuwa ni Taborian yule, alikuwa tunasoma pamoja Tabora.
Msoma naye.
Mimi nikamwandikia karatasi kwamba kwani mimi ndio nimekuuliza swali bwana, wewe si umeuliza maswali umejibu, sema hata wewe ndio umemtuma yule mtu aulize swali.
Mm.
Unasikia? Lakini eventually mkutano ukawaambia yeye na mwenyekiti na kamati nzima ya utendaji kwamba watoke nje.
Mm. Watoke nje. Mhm.
Walipotoka nje, mkutano ukaamua kwamba iundwe kamati teule ya kuendesha mpira wa miguu.
Mm.
Yaani wale sasa ni kwamba
Wameshaondolewa.
wameshaondolewa. Na hiyo haikuwa taratibu ya ngeni. Mambo hayo yalikuwa yanatokea sana wakati ule siku za nyuma.
Mm.
Watu wakishachukia tu kwamba wewe uongozi wako umekwisha kuwa hovyo, unafanya mambo hayaeleweki, unaitisha mkutano wanakutoa. Sasa wale wakatolewa, ikachaguliwa kamati teule, na mimi ndio akanifanya mwenyekiti wa hiyo kamati mwaka 92 mwishoni.
Mwaka 92 hiyo.
Tukakaa kwenye hiyo kamati kwa kipindi cha mwaka.
Mm.
Mwishoni mwa mwaka na 93 tukafanya uchaguzi Kibaha, na mimi nikachaguliwa tena kuwa mwenyekiti.
Ndio.
Baada ya hapo nimeendelea kuwa mwenyekiti pamoja na misukosuko mingi chungu mzima mpaka niliposhindwa kwenye uchaguzi na Lady Katenga mwaka 2004 pale Golden Tulip.
Mm.
Misukosuko 2004.
2004.
Misukosuko mingi ilitokea wakati ule. Ndio nilifanya kazi na mawaziri wawili. Marehemu Kobelo alikuwa ni waziri wa elimu na anaangalia na michezo. Halafu alivyofariki yeye akaja Sarungi. Nimefanya nao kazi. Hapa kutokea matatizo. Lakini alipofika Athmani Kapuya ikawa shida, kwa sababu yeye alikuwa anaamini kwamba angeweza kunitoa kwenye uongozi.
Pale pale.
Na mimi nilimwambia hawezi. Lakini unajua watu kuelewa ni kugumu, kugumu sana sana. Mtu unaweza kumwambia hii kitu huiwezi wewe, lakini yeye atang'ang'ana tu wakati wote kujaribu kunitoa. Unafahamu?
Ndio.
Lakini hatimaye kila mara alipojaribu kunitoa, mimi niliripoti FIFA kwamba serikali ina interfere na mashauri ya mpira wa miguu.
Mm. Na kwa nini Kapuya alikuwa anataka kukutoa?
Kwa sababu zake yeye, hatuwezi kuzisema hapa kwa sababu mimi naweza kusema alafu yeye akaniambia bwana wewe huna ushahidi. Lakini mimi najua, mimi mwenyewe najua kwa nini alikuwa anafanya hivyo.
Ni kwa sababu gani ushatoka? Labda ungetuibia hiyo siri kidogo, kwa nini labda alikuwa na sababu gani?
Hiyo ni mimi na nyamaza kimya kwa sababu haina maana yote.
Ni siri yako.
Hata kama nikikwambia kwamba alikuwa anafanya hivi at this time, haina faida yote, wala haimfanyi Mtanzania ashibe kwa mimi kusema hilo. Lakini ni kwamba alijaribu sana kutaka kunitoa, lakini alishindwa. Kwa sababu kila alipojaribu kutaka kunitoa, mimi niliwaambia FIFA, na FIFA waliteremsha ban.
Na tulikuwa tunafungiwa kabisa.
Yes.
Eh, sheria alikuwa inaruhusu.
Hivi unakumbuka ni tukio lipi na lipi, yani katika matukio hayo labda la kufungiwa lilikuwa lipi na lipi na mwaka ilikuwa labda mwaka gani?
Mara nyingi tu.
Mm.
Lakini ninayokumbuka ambayo ilikuwa ni ya mwisho tulifanya, yeye alimwambia mkurugenzi wa michezo Bwana Leonard Tadeo aitishe mkutano wa kujadili viongozi wa FAT.
Mm. Mm. Mm.
Hiyo ilitokana na nini? Ilitokana na timu ya Prisons ilifaulu kuwa klabu bingwa. Sasa hii ni timu ya serikali.
Mm.
Kwa hiyo mtu ambaye tulimuona anafaa kuja kuihamasisha timu hii alikuwa ni makamu wa rais wa nchi hii, marehemu Dr.
Mm.
Omar Ali Juma.
Ali Juma.
Lakini yeye kwa kuwa alikuwa na ajenda yake, huyu Kapuya alikuwa na ajenda yake tofauti, akawaambia bwana, nenda pale wewe ukateremshie kashfa hawa. Makamu wa rais badala ya kuihamasisha timu ya Prisons ikacheze vizuri inapokwenda katika mashindano ya klabu bingwa ya Afrika, yeye akafika pale badala ya kuihamasisha timu akasema FAT ni uozo mtupu.
Ya klabu bingwa.
Baada ya yeye kumaliza kuzungumza, tukaondoka.
Mm. Ndio.
Tukaondoka, kila mtu akaenda zake na shughuli zake.
Mm.
Baadaye waandishi wa habari, sijui mwandishi gani wa habari akaniuliza, Bwana Ndolanga, mwenyekiti, jana ilikuwa kuna tukio hili pale kiwanjani ambapo mmeambiwa kwamba nyinyi ni uozo mtupu. Nikamwambia sawa kabisa. Hivi kwani makamu wa rais aliitwa pale kufanya nini? Nikamwambia aliitwa kuihamasisha timu. Lakini akaacha kuihamasisha timu, akazungumza kwamba sisi ni viongozi wabovu.
Alafu inashangilia.
Vizuri. Kama sisi ni viongozi wabovu, sawa. Sasa wewe kwa nini hukumjibu pale? Kama hapakuwepo na nafasi ya kumjibu yeye. Na ipo sababu, kwa sababu yeye ana uhuru wa kuzungumzia jambo lolote kama makamu wa rais.
Mm.
Na hilo ndilo alilofanya.
Mhm.
Kapuya aliposikia hivi akachukia.
Mm.
Akamwambia Bwana Ndolanga amekosa adabu, hata viongozi wa nchi hawaheshimu.
Ndio.
Akaitisha mkutano Morogoro.
Mm.
Tumekwenda pale mimi, Rage na kamati yangu. Akasema FAT tumeiondoa. Basi tumeiondoa tu kwa sababu wamekosa adabu ni na nini? Hata viongozi wa nchi hawaheshimu bla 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 nyingi nyingi. Basi mkutano ule ukasema sawa, sisi Rage katibu wangu wakati ule akasema mwenyekiti, lazima tupambane tusimame.
Mm. Mm.
Nikamwambia usigombane na ukuta wakati mlango upo. Ya nini bwana?
Mm.
Twende zetu Dar es Salaam.
Ndio.
Tukarudi Dar es Salaam, mimi nikaingia katika ofisi yangu nikapiga mashine pale tayari. Nikaupeleka mkwaju FIFA. FIFA immediately siku iliyofuata rungu. Tanzania imefungiwa.
Kwa hata Tanzania Prison.
Tumefungiwa.
Mm.
Mashauri yamekuwa magumu. Mkuu wa nchi anauliza. Amemuuliza Kapuya.
Imekuwaje?
Na wakati huo alikuwa Mwinyi.
Kapuya no, alikuwa Mkapa.
Mkapa. Mm.
Kamwambia Mkapa na kamwambia Kapuya, nataka kujua kwa nini Tanzania imefungiwa kucheza mpira wakati huu, wakati mimi ni rais. Ametawala Mwalimu Nyerere, hakuna kitu. Ametawala Ali Hassan Mwinyi, mambo safi.
Mm.
Na kwa mimi rais inafungiwa, nataka kujua kwa nini.
Ndio.
Ilikuwa shughuli. Unasikia bwana? Baada ya hivyo kuna waziri mmoja pale, simtaki kumtaja jina, alizungumza kwamba bwana, mpira tumefungiwa kwa sababu kadhaa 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 kadhaa. Serikali tumeingilia mambo haya, na anayeingilia mambo haya ni Kapuya, anasaidiwa na huyu.
Mm.
Alimtaja makamu wa rais.
Omar Ali Juma.
Kaambia na Ndolanga ameapa. Alimwambia Ndolanga ameapa, anakufa na watu.
Na kweli ulikuwa umeapa.
Oh sure. Nilisema mimi nitahakikisha kwamba hii kitu haiwezekani.
Mm.
Serikali iingilie.
Mhm.
Unasikia bwana? Mimi wakati huo nimekwenda zangu nyumbani, nilikuwa nataka kugombea kwa ubunge.
Mm.
Unasikia bwana, niko kule mimi nikapigiwa simu kwamba bwana urudi haraka. Ukisharudi uonane na fulani.
Ambaye uonane na nani?
Rais alimchagua Mama Anna Abdalla ndiye alikuwa waziri wakati ule, akamchagua na Mungai marehemu, akamchagua na Sarungi kwamba waonane na mimi ili mara moja tupate na jibu la kufungiwa Tanzania. Mimi nifika hapa basi ukaonana. Wakaniambia bwana rais anataka mpira ufunguliwe, tufanye nini? Nikamwambia mwambie Kapuya aondoe ile kamati yake.
Kwa hiyo pale pale alipofungia nyie akawa ameunda kamati nyingine.
Nikamwambia ni Kapuya aondoe kamati yake. Basi nikamwambia basi akishaondoa ile tunaendelea kucheza mpira. Kapuya akamwambia bwana rais anasema toa ile takataka yako. Akaiondoa. Akanipigia simu. Bwana Ndolanga, mimi nimeshavunja ile kamati. Nikamwambia the government works on paper.
Ehe.
Yeah. Lete uthibitisho kwamba umeondoa ile kamati. Akaleta fax kwa fax kwamba ile kamati ameivunja. Na mimi alipovunja ile kamati tayari nikachukua ile nakala nikasema kwamba now Tanzania can be released from the ban because the government has abandoned its committee.
Akatuma mpira.
Kenda kule na siku iliyofuata tukafunguliwa tukaendelea kucheza mpira.
Ukafunguliwa.
Sasa tunazungumza haya mambo kwa sababu ni historia. Na baada ya hapo tena Tanzania haijafungiwa kwa sababu already mawaziri waliokuja wameelewa kwamba hakuna sababu ya serikali kuingilia mambo ya utawala wa mpira miguu. Unafahamu? Haipo sababu. Haipo sababu. Kwa sababu gani unajua?
Na hapo.
Kwa sababu moja muhimu, mpira wa miguu ni demokrasi moja na serikali ni demokrasi nyingine. Unafahamu bwana? Mpira wa miguu viongozi wake wanapatikana kutokana na wanachama wake, na serikali inapatikana kwa ajili ya sisi wananchi, tunachagua viongozi wetu kule kufuatana na vyama tulivyo navyo. Sasa haupo uwezekano wa demokrasia hizi mbili kutoa amri kwenda kwa mwenzake. Haipo, haupo. Ndio msingi wenyewe huo.
Subscribe MCL Digital.